Na viongozi katika kaunti ya Kwale wametamaushwa na idadi ndogo ya wanafunzi wanaojiunga na vyuo vya kiufundi, huku wanafunzi 4,000 pekee wakisemekana kujiunga na vyuo hivyo. Gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani amehimiza wanafunzi waliokamilisha darasa la 8 na hawakufanya vyema katika mtihani wa KCPE kujiunga na vyuo vya kiufundi katika kaunti ya Kwale ili kujipatia ujuzi utakaowasaidia katika maisha yao. Hadi kufikia sasa, kaunti ya Kwale imejenga jumla ya vyuo vya kiufundi 43 katika kaunti hiyo vilivyotoa mafunzo ya kiufundi mbalimbali ikiwemo mafunzo ya ujenzi, useremala, utengenezaji magari, mafunzo ya urembo pamoja na mafunzo ya uchumi samawati.
Wengine wanaenda kukaa nyumbani. Kukiwa na changamoto tuweze kuzungumza.
Kuna kazi ambazo zinatangazwa kila siku za marine ambazo zinataka vijana wetu ambao wana ujuzi wa aina yoyote. Basi ni ujuzi wa kusonga, ni ujuzi wa plumber, wewe ni electrician, wewe ni carpenter, ujuzi wowote, na kozi moja tu ambayo inafanywa kule kwa Bandari College, basi una qualify kuingia katika hiyo kazi.
Ni masikitiko ya kuwa kutokea ilipoanza kurani mpaka leo hii bado wanafunzi ni kidogo. Hata wale watoto wetu ambao wanapeleka bodaboda wanaweza tafuta muda tu katika ile busy schedule yao, watafute masaa. Wakisema masaa fulani sisi tunaweza kwenda polytechnic, pia mwalimu anaweza kuwahudumia kwa kile kipindi, alimradi mtu apate karatasi.
Haya yakijiri, kilimo cha korosho kinaendelea kuimarika.